Zote zina gharama, na ili uzifanye lazima ujitoe. Sasa nyie tukisema tukutanyike asubuhi, mnasema hamuda muda, tukusanyike jioni, hamuda muda. Lakini hebu niulize swali, ninaposema wapagani wanakomaa kutuzidi, hivi wapagani wanakutanyika baa mara ngapi kwa wiki? Eh? Alafu pesa wanazokwenda nazo baa ndio inafanana na sadaka tunayokuja nayo kanisani. Nani anakomaa zaidi? Sisi tunaweka vipindi vitatu kwa wiki, havipati watu. Wao kila siku jioni wako baa. Hivi wao hawafanyi kazi? Hawana maduka? Hawana vibarua? Hawana majukumu mengine? Kwa nini kwenye muda wa kwenye kanisa lao AK bar hawakosi? Alafu sisi muda wa mazoezi tu ufiki, muda wa Bible study tu ufiki, muda wa maombi tu ufiki, niko busy. Mbona wapagani wametuzidi? Tena wengine hata vipato wametuzidi, na baa wametuzidi, kila kitu wametuzidi. Sasa wewe kama kwa kuokoa muda, si ungekuwa tajiri sasa? Mbona bado unapambana na hali yako? Kwa hiyo kama ufalme tutauteka kwa nguvu, hata wapagani wataiteka jehanamu kwa nguvu. Kuna watu huko najua mnatamka mistari fulani, mnasema mchungaji utakuwa hujasoma Biblia. Mimi? Oh, Biblia inasema ziko njia mbili, alafu nyembamba iendayo uzimani imesonga sana, alafu pana iendayo upotevuni. Alafu watu wameipa tafasiri, wanasema ile pana maana yake ya mteremko, ni rahisi, haina shida. Ndivyo Biblia ilivyosema. Hii nyingine nyembamba kwa sababu ni ya mateso, ni ya tabu, ni ya... Kasome vizuri mistari. Mistari mimi ninavyosoma kwenye Biblia inasema hivi: ile nyembamba iliyosonga sana pia wapitaji ni wachache. Sasa iwe kubwa ya nini wakati wapitaji ni wachache? Alafu inasema ile nyingine ni pana kwa sababu waiendeao ni wengi. Sasa itakuwaje nyembamba wakati na wapitaji wengi? Ukubwa wa njia unategemea wapitaji. Amen. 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 Haleluya. Kwa hiyo unaposema ile nyembamba ya mateso, ya tabu, ya nini, kama kweli kumpa Yesu maisha ni mateso, kama kumpa Yesu maisha ni tabu, basi Yesu aje atengue kauli. Kwa sababu alishatuambia Injili ya Mathayo 11:28 anasemaje? Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao mnaolemewa na nini? Mkija kwangu mnafanyaje? Sasa kama kwake hatupumuziki, alitudanganya.